Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika
Hali gani mtazamaji wa MCL Digital, ni Jumatano ya Aprili 24 mwaka ni 2019. Kama kawaida tunakutana katika MCL Magazetini, nafasi ambayo unaipata asubuhi ya kila siku ya kufahamu kilichoandikwa kwenye magazeti yetu. Lengo ni wewe kwenda kununua na kujisomea habari hizi kwa undani kabisa, na leo ni magazeti matatu: Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Mimi naitwa Exaudi Tena. Tuanze kuangazia ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti la Mwananchi. Habari yake kubwa leo ameandika mchungaji anaswa na unga kilo 15, neno unga likiwa kwenye alama ya funga na fungua semi. Habari hiyo nzima kwenye Mwananchi ukurasa wa mbele kabisa wamekupa, unaweza ukasoma na kufahamu kisa na mkasa cha mchungaji huyo kunaswa na kilo 15 za unga. Mwakyembe awashangaa wanaohoji kutoweka kwa Azory Gwanda. Ni mwandishi huyu wa kampuni ya Mwananchi Communications Limited ambaye ametoweka zaidi ya mwaka mmoja sasa, na jana limeibuka bungeni wakati wa kusoma kwa bajeti ya Wizara ya Habari, na waziri akazungumzia hilo swala huku akisema anawashangaa watu ambao wanahoji kupotea kwa Azory Gwanda. Kauli nzima ya Waziri Mwakyembe kwenye Mwananchi la leo imeandikwa. Kigwangalla ajitetea JPM kuongeza muda bodi ya utalii. Jana bodi ya utalii Tanzania imeongezewa muda na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Magufuli. Utasoma habari hiyo na kauli ya Kigwangalla kuhusu kuongezewa muda kwa bodi hiyo. Daktari aliyekataa agizo la wanasiasa Arusha azungumza, utasoma habari hiyo kwenye Mwananchi. Lakini habari nyingine kwenye Mwananchi la leo ni bado ni historia ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Kwenye ukurasa wa 8 inaendelea mwendelezo wa habari hiyo wa historia nzuri kabisa ya muungano. Sasa kufahamu zaidi, soma Mwananchi la leo, limesheheni historia ya muungano kwenye ukurasa huo wa 8. Tuangazie gazeti la Thecitizen kwenye ukurasa wake wa mbele kabisa leo, habari yake kubwa ni kuhusu mvua kubwa ambayo imetangazwa na TMA kunyesha Tanzania. Utasoma ameandika uhakika ama ukweli wa mvua hiyo kubwa ambayo imetangazwa kunyesha siku za karibuni Tanzania. Habari hiyo nzima kwenye Thecitizen la leo. Lakini pia habari ya pili, serikali yasema haijazuia ripoti ya IMF. Ni kutoka pale bungeni jana, Waziri Philip Mpango amezungumzia swala hilo huku akitoa utetezi kadhaa kuhusu ripoti hiyo ambayo imekuwa gumzo sehemu mbalimbali Tanzania. Soma habari hiyo nzima. Habari nyingine, mchungaji anaswa na dawa na unga. Utasoma pia kwenye Citizen, ameandika kutokana na habari ambayo pia kwenye Mwananchi ipo, lakini hapa ni undani kabisa wa habari hiyo, usikose nakala yako ya Thecitizen. Serikali yasema inaendelea kuweka mazingira mazuri kwa wafanyabiashara na wawekezaji mbalimbali Tanzania. Ni kauli ya nani hiyo? Basi kwenye Thecitizen habari hiyo inapatikana kwa upana kabisa, usikose nakala yako. Tuangazie gazeti la Mwanaspoti ambalo ni habari zake za michezo leo. Kwenye ukurasa wa mbele kabisa wameandika nyie, kwani bado pointi ngapi huko? Ni mchezo wa Simba na Alliance jana umemalizia kwa Simba kuibuka na ushindi wa magoli 2-0, huku ukiwa unapunguza Simba akiwa anapunguza pointi za kuelekea kileleni alipo Yanga. Utasoma habari hiyo nzima kabisa, matokeo ya jana, lakini pia uchambuzi wa mchezo huo wa jana wote upo kwenye Mwanaspoti la leo. Zahera ajenga ukuta mpya Mali na Guinea. Utasoma habari hiyo, ni usajili mpya, habari za usajili hizi kwenye klabu ya Yanga, usikose kujisomea. Lakini habari nyingine ya tatu kwenye Mwanaspoti la leo ni mahojiano maalum na aliyekuwa kipa wa Dar es Salaam Young African Kakolanya ambaye amezungumza masuala mengi sana, lakini kubwa amezungumzia ukweli wa yeye kusaini kwenye klabu ya Simba. Kumekuwa na romance nyingi kuwa amesaini kwenye klabu ya Simba na amezungumzia swala hilo lote kwenye Mwanaspoti. Lakini usisahau leo ni leo pale Uingereza, Man United dhidi ya Man City, mchezo ambao unatarajiwa kuwa vuta ni kuvuta kutokana na timu zote mbili kuonekana kuwa zinakamiana kwenye mechi zao. Man United akiwa nyumbani leo kukaribisha Man City, mchezo huu utakufanyika usiku wa leo. Usikose uchambuzi mzima wa mchezo huu na michezo mingine yote ambayo itafanyika leo kwenye ligi mbalimbali ya Uingereza na za duniani kote kwa ujumla. Hayo ni machache kati ya mengi kwenye magazeti yako matatu, Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Nakala ya magazeti yako yanapatikana mtaani kwako popote pale ulipo, lakini tovuti za magazeti haya pia zinapatikana kwenye mitandao yetu, unaweza ukasoma mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram pia ni sehemu sahihi ya wewe kusoma taarifa hizi. Jisajili kwenye akaunti yetu ya YouTube ya MCL Digital ili uweze kupata taarifa hizi kwa njia ya video muda wote ambapo zinatufikia. Sina la ziada, naitwa Exaudi Mteni, kutakie asubuhi njema.
Subscribe MCL Digital.